Guys, how are you? Haya, kuna memba mwenzetu aliniuliza swali kuhusiana na hii Hooked protocol ambayo ina launch kwenye Binance. Sasa ni hivi. Hii video nimeitoa au sijaitoa? Nilitoa zile processes za kuweza kupata airdrop zilikuwa kwenye Twitter, jinsi ya kufanya, una follow, una retweet zile tweet zao, afu pamoja baadaye unajoin kwenye Discord yao. Sasa ni hivi. Kuna wale wa awamu ya kwanza V1. V1 sijui ndo walipewa vile, kwa kuna V2 ambao bado hawajapewa hizi. Lakini kinachotokea ni kwamba hii inakuwa kama pre-sale. Pre-sale maana yake ni yale mauzo kabla ya kwenda sokoni. Kwa hiyo yanafanyika kwenye Binance Launchpad. Kinachotokea ya 3 days left. Okay, ngoja nitajitahidi tukijaliwa, Mungu akituwezesha tukiamka hapo kesho au siku zingine zinazofuata, kabla ya hizi siku 3 kuisha, nitajaribu kutengeneza video afu nionyeshe mule mule ndani ya Binance jinsi ilivyo. Unaweza ukaingia ukaikuta ipo kwenye Launchpad. Lakini kinachotokea ni kwamba kulikuwa na minimum ya 0.1 sijui BNB. 0.1 BNB izidishe mara kama dola 300. Unakuta kama kuna dola 30 hivi ambazo ndio ilikuwa minimum ya entry ambayo wewe utapewa, ile ni kama pre-sale. Sawa eh? Kwa hapo kuna possibility kubwa sana ya kufanya nini? Ya price kupanda sana ndani ya siku moja kama ilivyotokea kwenye Aptos, and then ikashuka tena baadaye. Lakini ikashuka tena baadaye kama Aptos ilivyofanya. Kwa hiyo unaweza ukawa na possibility mbili za kununua kwa dola 30 kwenye Binance, hapo ukasubiri ikapanda ukauza, au ukasubiria ikapanda afu baadaye ikashuka ukaja kununua tena ikiwa imeshuka. Mara nyingi hiyo inachukua siku 7, 14 mpaka siku 30, yani 7, 14, 28 mpaka 30. Kinachotokea ndo iko kama Aptos ilivyotokea, mnaona kilichotokea ndo hivyo. Kwa hiyo sasa hii ipo tofauti na ile airdrop. Airdrop jamani, nilionyesha hapo jinsi gani ya kufanya. Nilitoa ile tweet. Sawa. Hii huku ya kwenye Binance yenyewe inakuwa kama pre-sale, yani kama mauzo kabla ya kuingia sokoni. Kwa hiyo utaenda kwenye Binance Launchpad, utaenda kucommit hizo BNB zako. Commit maana yake ni kama kuziweka mule BNB zako, nitegemea kama zikiwa 30 au ngapi au ngapi. Baada ya hapo wewe sasa uta nini? Utapewa zile BNB za utapewa Hooked protocol ambazo zipo katika mfumo wa BNB. Kwa hiyo ukiwa kama na USDT kuna sehemu ya kuconvert kwenye Binance zipo, nilishaonyesha hii sana. Ukiingia tu mwanzoni pale juu kuna sehemu ya kuconvert hizi kama USDT zako BUSD unazibadilisha zinakuwa BNB afu unaenda kuzipeleka kule. Lakini tuelewane vizuri, lakini kuna ya kupata nini? Ya kupata hiyo airdrop. Yes, ipo hivyo, airdrop ipo. Lakini sasa airdrop zao hawa jamaa nazo kidogo zina masharti mengi kwa sababu wana users wengi yani. Kwa hiyo wanaringa, yani wanaringa kama walivyokuwa up, lakini Aptos ya kulinga hapa wanaringa linga kidogo, kwa hiyo wanazingua. Sikumbuki kama nilitoa video ya kuonyesha jinsi gani ya kunini Hooked protocol, lakini hiyo ndo process ambayo ipo ndo hiyo. Kwa hiyo kama utaweza utaenda Binance, nitaonyesha video, nitaitengeneza jinsi ya kuweka ile nani yako, lakini hii sio airdrop. Hizi sio coin za bure. Hizi coin lazima uwe na pesa. Zipo mbili, kuna hii afu kuna nyingine inaitwa DeBank ambayo ni kama benki ya kwenye crypto. Hizi video zao zote sijazitoa kwa sababu unatumia pesa. Video nilizozitoa hizi baadhi zenyewe zile no investment, huweki hela yoyote ile. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye atakuwa willing kutoa iko kiasi na kununua, that's okay. It's a good thing. Manake tunatarajia lazima hapa watu watakuwa wengi na wamefanyia marketing kubwa. Binance ndio hii protocol ambayo kubwa kwa huu mwezi wa 12 tunakuelekea, ndio coin kubwa iliyo nani saizi ambayo ndio ina launch ukiachana na Aptos. Kwa hiyo na hope watu wengi mnaweza mkajoin. I don't know kama hautokuwa na hela basi tutaangalia hiyo option ya pili ya kuweza kuingia kushiriki bila kufanyaje. Kwa hiyo guys, nahisi tukijaliwa tomorrow naweza nitatengeneza ka video fulani hivi kafupi kakuonyesha jinsi ya kuweza kuweka zile BNB zako, uzihamishe uzipeleke huko kwenye Hooked Protocol. Baada ya pale utapewa zile coin zako, utaangalia zikiingia sokoni, je, zitadampu au price itapanda kama Aptos. Kwa hiyo ikipanda unapiga hela unauza, lakini ikishuka ndio hivyo, utasubiria sasa siku itakapopanda. Kwa hiyo option zote zipo, kwa hiyo inabidi uwe makini, sio lazima Utapata faida, unaweza ukapata hasara vile vile. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe mwenyewe tu. Je, utaingia kwenye app, kwenye hiyo Hooked Protocol kwa njia ya airdrop au utacommit hizo BNB zako 0.1 kitu.